Akizungumza na wananchi kwenye uwanja wa Jamhuri ambapo mwenge huo umewashwa ikiwa ni awamu ya tatu kwa mkoa wa Morogoro, Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewaagiza wakuu wa mikoa kuandaa mazingira rafiki ili wajasiriamali waweze kuwajibika ipasavyo na kuwashauri watu binafsi, taasisi na makampuni kununua bidhaa zao, kwani wajasiriamali na wananchi kwa ujumla wakiwezeshwa wataweza kufanya kazi zao kwa bidii na kukuza pato la taifa na nchi kuweza kufikia malengo yake waliojiwekea. Huku Waziri wa Uwezeshaji Ustawi wa Jamii, Vijana, Wazee na Watoto kutoka visiwani Zanzibar, Mudhihir Castico, akibainisha kwa upande wa Zanzibar wametenga fedha kwa ajili ya kuwezesha vijana na wanaamini fedha hizo zitawafikia walengwa.
Vijana ndio nguvu kazi ya taifa, washirikishwe na wawezeshwe. Katika eneo hili naomba sasa nitoe wito kwa mikoa yote ya Tanzania kuchukua hatua zinazofaa kutenga maeneo maalum ya vijana wajasiriamali. Wakati kazi hiyo inafanyiwa kazi, ninaomba sana wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya kutenga maeneo maalum kwa siku za Jumapili kuachia wajasiriamali wauze bidhaa zao, ila watunze mazingira ya maeneo wanayopewa.
Vijana hawa tunawaandalia utaratibu mzuri wa kuweza kutumia vipaji walivyo navyo ili waweze kuchangia katika maendeleo ya taifa. Suala la kuwawezesha kwa ajili ya vijana, ajira ya vijana kwa miongoni mwa masuala ya msingi yaliyosisitizwa katika mpango mkuu ya maendeleo ya Zanzibar ya dira ya mwaka 2020.
Katika manispaa ya Morogoro, mwenge huo wa uhuru umefanikiwa kupitia miradi yenye jumla ya shilingi bilioni 7.5 ukiwemo mradi mkubwa wa jengo kubwa la kitega uchumi cha shirika la nyumba la taifa NHC.
Mradi huu tunategemea gharama za upangaji hazitakuwa kubwa. Bahati nzuri ni kwamba tumetoa fursa kwa wale ambao wanataka kufanya biashara na sisi katika jengo hili. Unakuja, unatuambia aina ya biashara unayofanya.
Kutoka katika uwanja huu wa Jamhuri mjini Morogoro, Ida Mushi, ITV.